Tumechoka na majibu ya kejeli. Afisa biashara hawezi kutuambia kama hivi tumeshindwa kuuza, tukauze nje, tuache meza, tuachie manispaa, tukauze nje kila siku.
Tutoke. Hatumtaki na yeye. Na hatumtaki.
Na mimi nikamfuata hadi ofisini kwake, akaniambia kama pale vile nje nisitegemee wale watu watatoka.
Na aondoke manispaa. Kwanza amekaa siku nyingi, amekuwa na mazoea.
Alinijibu mimi mwenyewe,
Na ni biashara yake pale nje. Amekaa siku nyingi, ni biashara yake pale nje.
alinijibu mimi mwenyewe pale vile nje hawezi kutoka.
Na atoke. Mbona wengine wanabadilishwa?
Na wale mafundi sasa, mafundi wale wanaingiaje humu ndani? Huko ndani.
Jina naitwa Zubeda Mafuru, mimi ni mfanya biashara wa soko kuu Musoma. Kero iliyopo ni kwamba biashara imekuwa ngumu. Cha kwanza, soko letu limezungukwa na machinga. Unaleta kitu mezani kinaoza, viazi vinaoza, vitunguu vinaoza. Ina maana kama ni mtaji umepuputika wote, umeisha. Unabaki unatoka nyumbani asubuhi, unakuja unafika, unakaa, unafungua meza, upati mteja, unalala usingizi, unaamka, unaenda kukojoa. Kojoa kwenyewe ni pesa shilingi 300,000. Kila unapokwenda unatoa 300, kila unapokwenda 300. Hiyo hela naitoa wapi? Na choo yenyewe hairidhishi, haikidhi malengo. Tunapata maradhi ya UTI umejaa kwenye macho yetu. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kutukoboresha vitu ambavyo tunavyofanyia vyanzo kwanza vya biashara. Jamani, watu waangalie mara mbili mara tatu. Tuna mikopo, ni sisi wanawake wajasiriamali tunajikwamua sisi kama sisi. Kwa nini hawatuangalii? Na hili swala tumeshaliongelea, sio mara ya kwanza, hii ni mara sijui mara 100 tuseme, lakini hakuna kitu tunachofanya, tunachopata msaada wowote hatupati. Tunaombeni mtusaidie. Kwa jina naitwa Zubeda Mafuru. Naombeni serikali tuangalie mara mbili mara tatu, tumechoka. Watu waangalie. Unataka tulie na machozi, tunalia akina mama. Na wamama ndo lengo kuu. Hakuna kinachotunza familia ni wamama. Hakuna mwanaume anayetunza familia kama mama. Ndio maana tunajikwamua kwa kufanya biashara humu ya aina yote yote. Tunaomba serikali tuangalie kwa macho mawili.
Lengo la kufunga la kwanza kabisa ni kutokusikilizwa. Kanseli haitaki kusikiliza wanasoko. Halmashauri yetu tumeenda zaidi ya miaka 10 sasa. Vijana wametoka Tarime kule, sijui wameshindikana na nini. Yaani hakuna uongozi ambao umetufanyia uzembe kama uongozi wa manispaa hapa, kiasi kwamba sehemu zote masoko hapa, masoko ya soko mjini yamekufa, yamekufa kwa sababu ya uzembe, hawafuatilii wala hawaangalii. Umenielewa? Soko la Kamnyonge limekufa, soko la Majitaroli limekufa, soko la hapa sokoni nalo linaelekea kufa kwa sababu hata ushuru haupatikani. Sisi tulichokiamua, tumeamua tufunge soko kwa maana kwamba waje watusikilize. Tulishapeleka ofisi ya mkurugenzi barua, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa nayo imepelekwa, ila tu hatujapata majibu mpaka dakika hii. Leo hii ndio tulikuwa tunawaza kwamba leo siku 30 walizokuwa wametupa tufanye nini, wahudhurie, waje hapa, waje tutolea machinga.
Vijana kuuza nje na nyinyi inawaathiri kwa kiasi gani?
Inatuathiri sana, imetuathiri ndani ya miaka 10 mpaka sasa hivi watu wamechukua mikopo, watu wengine wameshindwa, wamekimbia mikopo, kiasi kwamba watu wanapofika pale wanakosa jinsi ya kuweza kupita kuingia ndani. Magari yanapofika pale ina maana kwamba ni kupaki na kuchukua na kuondoka, kwa sababu wakichelewa kidogo wanatozwa nini? Ushuru wa shilingi 1000. Kwa hiyo ushuru ule unasababisha watu wanakosa mapato ndani ya soko. Mpaka sasa hivi soko la mboga mboga hawapo, wote wako nje. Soko la samaki hawapo, wako nje. Samaki za kubanika, samaki za mbichi ndio wamo ndani. Waliobaki, ina maana soko kama watu wamebaki labda watu 60 au 70 ndani ya soko zima.
Mgomo utaenda kwa muda gani sasa kama msipotekeleza majukumu yenu?
Yaani mpaka dakika hii tunawasubiri, hata ikiwa kesho sisi tuko tayari kuendelea kuvumilia, hata tutalala njaa ndani ya siku 2.
Mkubwa, na tunaomba serikali iangalie namna ya kusaidia, na kama serikali itashindwa kusaidia ni uzembe wa viongozi, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi mimi nasema serikali yetu ni wazembe, kwa sababu hili tukio linatokea katikati ya mji na ili uende maofisini lazima upite pale. Kwa hiyo uzembe unaotokea hapa manispaa, polisi ambayo ni trafiki wanaliona, wanalijua kabisa kwamba usalama wa mtu hapa ni vipi. Sina mengi.
Mmefunga sasa, mpango wenu wa kufungua ni upi?
Tunachokitaji ni viongozi watapofika hapa watimizie kero zetu, basi tuwe tumekufungua. Kama wanasema hili soko halifai, Sisi tutoke nje, wabomoe, wafanye hata kama ni viwanja vya kulima mchicha. Tuonekane watu tunauza nje. Unaona? Jina langu naitwa Ali Kansolele au Ali Mohamed Kansolele.
Na yanatutesa kila siku. Hata sasa hivi mkiingia kule ndani, ikifika jioni saa 12 maji ni machafu kiasi kwamba hata kama mtu akiwa pale hawezi kukaa. Lakini leo kwa sababu wameona umuhimu wa watu kufunga kuna mboga, wafanyabiashara wanafanya kazi kule nje na wengine wako ndani, lakini leo sisi kule kutujali zile afya zetu kule, yale maji machafu wanaona hakuna. Sasa tunaomba uongozi wa soko na uongozi wa serikali utuangalie kuhusu yale maji machafu yanayovuja kule Abuchani, maana na sisi tunahitaji kuwa na afya njema. Kwa leo mimi nimeishia hapo, naomba tu washughulikie kuhusu yale maji machafu yanayovuja kule kwetu, maana sisi hayatuhusu, yanatoka Buchani.
Kwa sisi sio kwamba ni changamoto. Mwake tunakumbuka kipindi Rais akiwa Magufuli alisema kwamba machinga hawezi kumfuata mteja, hawezi kumfuata machinga, machinga ndo anatakiwa kumfuata nani? Mteja. Ndo maana sisi tunakuja kuwafuata wateja, sio wateja watufuate kule. Kisema kufuate na mteja kule ni uongo. Mteja hawezi akafika huko amelipa boda yake aje kukutafuta kule Free Park. Kwanza ni sehemu ambayo haijulikani, ni sehemu ya starehe. Ukimwambia mtu Free Park anaona kwamba ni sehemu ya nini, ya starehe, hawezi kuja kukufuata. Inabidi wewe ndio umtafute mteja. Ndio maana ya machinga kutafuta nini? Wateja. Si tunakaa hapa muda mwingi tunatembeza, muda mwingi tunatembeza, ndio maana si tunakaa hapa kwa kufuata wateja, sio wateja watufuate sisi.
Hamuoni kwamba nyinyi mnakuwa chanzo cha mgomo huu sasa?
Chanzo sio eti chanzo ni kuoneana tu hivyo wa kutafuta wa utafutaji. Kwa sababu wa sokoni anauza. Kuna watu wanapita hapa wanaingia sokoni kununua bidhaa. Kuna watu wanatoka sokoni wanakuja kununua hapa. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kutegemeana. Wa sokoni na wao wanategemea huku na wao sisi tunawategemea wao. Kwa majina naitwa Enoch Samson, mwenyekiti.
Yana miaka kama mnavyosema zaidi ya 10. Sawa, kwa hiyo nimekuja kuwasikiliza tena na hoja zenu. Nimeongea na mwenyekiti kaniambia hoja ziko ngapi? Mbili. Hoja ya kwanza ya machinga ambao wanafanya biashara upande ule wa kule barabarani. Hoja ya pili inahusu choo. Ni hizo hoja mbili, si ndio jamani? Ndio choo. Kwa hiyo ni mambo hayo mawili ambayo nimekuja kuyatolea ufafanuzi au maelekezo. La kwanza kuhusu machinga, nyinyi ni mashahidi, tumeshafanya operesheni nyingi hapa na mpaka sasa kuna mikokoteni karibu 70 iko hapo manispaa. Kwa hiyo hilo zoezi tutaendelea nalo tena kuanzia leo. Sasa haya, wafanya biashara, operation itaanza leo. Kwa hiyo sasa hivi itaanza sasa hivi. Kwa hiyo tutaanza sasa hivi hiyo operation sasa hivi. Lakini pia nyinyi ambao mna biashara humu ndani ndio ambao mnafanya biashara kule nje. Tumethibitisha hilo. Haya, kwa hiyo kuanzia sasa hivi kama una mkokoteni wako kule chini,
Mbona ipo mkuu wa wilaya?
sawa sawa, kama ipo kuanzia sasa hivi tunasema kama una mkokoteni wako pale, ondoa.
Imejaa, ipo imejaa.
Uondoi, tutaukamata. Na tukiwakamata msikimbilie kule mnakokimbilia kwenda kutushtaki. Tukiwakamata msikimbilie kwenda kutushtaki kule mnakokimbiliaga. Kwa hiyo hivi, haya, la pili linahusu choo.
Haya, la pili linahusu choo. Choo. Humu ndani kuna wafanyabiashara wa aina nyingi nyingi. Humu ndani kuna wafanyabiashara wa nguo. Humu ndani kuna wafanyabiashara wa mabucha. Kwa hiyo huwezi kusema wanaouza nyanya nje kule wanazuia watu wa dukani wasiuze. Kwa hiyo tunasema hivi, tumekubaliana hapa kwamba operation ianze leo, si ndio? Haya. La pili. Haya, tusikilizane basi. La pili linahusu choo.